Mama anatupenda watu wa Bukombe. Ninaweza nikaeleza miradi mingi. Sisi hapa Bukombe tulikuwa na high school moja ya Runzewe. Mama ametuongezea, sasa hivi tuna high school 5 kwenye halmashauri zote za mkoa wa Geita. Niseme nisiseme? Sisi ndo wenye high school nyingi kuliko mahali pengine popote. Tulikuwa na shule 75 za msingi, leo tuna shule 105. Kila kata ilikuwa na sekondari. Sisi tulikuwa na kata tatu hazikuwa na shule ya sekondari. Mojawapo ya Mabenga na suti yake amekaa hapo, hakuwa na sekondari. Mashaka Shimwenda huyo hapo hakuwa na sekondari, na wengine sitaki kuwataja. Mama ametujengea shule za sekondari kote huko. Hatukuwahi kuwa na ujenzi wa chuo cha VETA mahali hapa toka uhuru wa nchi hii. Mama ametupatia fedha, tunajenga chuo cha VETA cha kwanza kikubwa kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Ninaweza kutaja kila mahali, barabara zinajengwa. Tulikuwa na mtandao wa barabara kilomita 256. Mama ametupa fedha, tumefungua barabara mpya. Leo mtandao wa barabara kwenye wilaya yetu ya Bukombe ni kilomita 1400. Maana yake ni kwamba tumekwenda zaidi ya mara 5 kwa upendo wa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaombe watu wa Bukombe, uloiza siasa toyombe siasa, ila ikija maendeleo mama anatupenda na anatujali sisi watu wa Bukombe. Na mimi kama mwakilishi wenu nataka niwaombe tumfanyie jambo moja rais wetu, tumuombee dua, tumuunge mkono. Atakapokuja mtu mwingine, najua wao wakati mwingine watakuja na wengine kusema maneno yao, wasikilizeni, waacheni na maneno yao, wabaki nayo. Kama ni rais tunaye, na uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja, ninyi watu wa Bukombe mnaojua kupiga kura vizuri, mkapige kura zenu vizuri, tuweke wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji wa CCM, ili tumuonyeshe dalili kwamba 2025 mama Bukombe tuko na wewe. Au unasema uongo jamani? Kwenye wilaya yetu ya Bukombe wakati ule tulikuwa na hospitali moja ya wilaya, tulikuwa na vituo vya afya viwili, tulikuwa na zahanati 4 peke yake. Leo wilaya yetu ya Bukombe tuna hospitali 2, tuna vituo vya afya 6, tuna zahanati 18 na tunazo zahanati 57 tunajenga kwenye wilaya nzima ya Bukombe. Na zote hizi tunaendelea kujenga. Tukifika mahali fulani mama anamwaga mamilioni, kazi inaendelea. Nachotaka niwaombe watu wa Bukombe, tushirikiane, tupendane, tuthaminiane, tujenge Bukombe yetu. Na mimi nataka niwaombe wale mliohamia CCM, wale mliotoka kwenye vyama vingine, karibuni kwenye chama cha watu wasio na matatizo. Karibuni kwenye chama cha watu wengi. Ukiona timu fulani inashinda, ungana nao. Amesema vizuri sana huyu. Lakini nyie mliokuja, Mungu awabariki sana. Karibuni sana. Hiki ndicho chama cha watu wote. Hiki ndicho chama kinachomwangalia Mtanzania na matatizo yake. Nataka niwaombe, mkija CCM, chukueni muda mjifunze mila na desturi za watu wa CCM. Kusikilizana, kuvumiliana, kuheshimiana, kupendana. Wakati wote tuwaze maendeleo ya watu wetu. Tusichukue muda mwingi kulumbana. Nilikuwa nasikiliza wakati fulani mkutano mmoja wa Chadema. Hawakuzungumza maji, hawakuzungumza barabara, hawakuzungumza umeme, muda mwingi wao wanazungumza watu. Niliwaambia hivi, tunataka kujenga Bukombe iwe Bukombe ya kisasa. Wakija watoto wetu wakute Bukombe iliyo bora zaidi. Mtoto wa Bukombe anayekaa Dar es Salaam, anayekaa Mbeya, muda wa likizo ukifika atamani kurudi Bukombe kwa sababu na kwenyewe ni kuzuri. Na hilo linawezekana. Linawezekana kwa sababu sisi tuliopewa dhamana tuwapelekee maendeleo watu wetu. Bukombe oye! CCM oye! Na mama ameniambia mwaka huu unaokuja atafanya mkutano ziara kwenye mkoa wetu wa Geita na atakuja kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Mnajiandaa kumpokea? Tunajiandaa kumpokea Mama Samia oye! Atakuja, atatusikiliza, lakini kabla hajaja, changamoto tulizonazo tuwe tuzimaliza tulioko huku chini. Niwaombe viongozi wa serikali mlioko wilaya ya Bukombe na mkoa wa Geita, tufanye kazi ya kuwasikiliza wananchi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafanya hiyo kazi na kupongeza, na chama mnafanya hiyo kazi, na wakuu wako wa wilaya wote. Nyang'hwale wanafanya hiyo kazi, Mbogo wanafanya hiyo kazi, Chato wanafanya hiyo kazi, kuwafikia wananchi, kuwasikiliza kwenye kero zao. Wito wangu kwenu na sisi huku chini tuchape kazi, twende kwenye mashamba yetu. Yule anayelima hata kama ni kaheka kamoja kalime kwa bidii. Yule anayefuga hata kama ni kakuku kamoja kafuge kwa wivu mkubwa. Tulee watoto wetu kwa maadili mema, wawe watu wazima wazuri, tuwafanye wajue kwamba wana wajibu wa kufanya kama baba baadaye, kama mama baadaye. Tukifanya hivyo tutajenga nchi yetu kwa uzuri zaidi. Tunapoelekea mwaka mpya 2024, naomba Mungu awabariki sana watu wa Bukombe, awape maisha marefu, awape mwaka wa furaha 2024. Mwaka ujao 2024, wewe fanya kazi moja, mfanye mtu mmoja awe mwenye furaha.
Amina. Amina.
Si ndio jamani?
Amina.
Fanya jambo moja kwa ndugu yako afurahi, mwaka 2024 utakuwa wa furaha.
Amina.
Kama una jirani yako anakuudhi, fanya jambo moja mwaka 2024, msamehe.
Amina.
Kama kuna jirani yako anakupenda anakufurahia, mwaka 2024 ongeza mahaba na mapenzi. 2024 uwe mwaka wa furaha kwenu watu wa Bukombe. Mfanye mtu mmoja afurahi, mfanye mtu mmoja amshukuru Mungu kwa sababu yako. Tukifanya hivyo tutaumaliza mwaka kwa salama, tutaleta maendeleo kwenye eneo letu, na mwisho wa siku tutabarikiwa wote na tutakuwa na Bukombe iliyo bora zaidi. CCM oye!